Na hata saa zingine hawa, maana ujue kwamba uko katika vita. The dragon, nataka kukuambia ni nini kinaendelea. Na nimalizie pale. I think I should be through with this. Na tuone ni nini itakuwa. Wale mnatarajia Kenya izame, haitazama. Rais Uhuru Kenyatta, nilikukumbusha hii bendera nimebeba leo sababu yako. Maana nilikuambia kutoka last year, nimekuambia mara nyingine na nyingine na nyingine. Kama ni kweli, hii ni special dedication kwako Uhuru Kenyatta. Wewe ni kama babu wa taifa sasa, maana you are retired president. Na ndio ujue Mungu huwa apendezwi na mwanadamu yeyote akiwa na kiburi, akiwa kichwa ngumu. Maana nilijaribu kukwambia nimetumwa kwako kama sauti ya mwisho, na nikakwambia Mungu amemchagua Daktari William Samoei Ruto ili aongoze hili taifa, maana kuna mambo Mungu anataka wakati ako kwa kiti itimie katika nchi kupitia hii nchi, na pia kuna mambo anataka hata Afrika itimie kupitia tu Daktari William Samoei Ruto. Nilikwambia yale mambo yote nani Rais Uhuru Kenyatta, na nikakwambia, nikajaribu kukulilia, nikajaribu, na mlikuwa mnanisikiza kabisa. Hata wakubwa wote waliniambia mlikuwa mnakaa miti na yeye na wao mnaongea, unajaribu kuambiwa na wengine, hebu sikiza huyu mtu, hata kama ametoka Makueni, hata kama ametembea huko kote na barabara na watoto na bibi yake wanalia kwa barabara, wanasema wako na ujumbe, na ujumbe unasema kwamba Daktari William Samoei Ruto, maana mwishowe nilitoa ujumbe ndiye atakuwa rais. Hata wakijaribu kufanya nini, hata mkipatia majeshi, hata mkifanya nini nini nini, at the end of the day atakuwa kama lile jiwe lililokataliwa. So Daktari William Samoei Ruto, kwako tu, hata ukiona hapa nini na nini unapingwa hapa na nini na nini, because kuna kitu kiko ndani yako, kuna vile Mungu anataka kutumia. So umakinike kabisa na uangalie ni wapi wananchi amefinywa kabisa. Kama ni mambo ya fuel, ufanye adjustment, it is in your power. Ukifanya hata ukiamka leo seme fuel umefanya hivi na hivi na hivi, hakuna mtu ataingililia, hakuna mtu ataleta nini kelele pale. Mwananchi tu asaidike na utabarikiwa. Mimi nitafika hapo. It calls for wisdom, it calls for humility. So Rais Uhuru Kenyatta, nilipokuja kwako nikajaribu kukwambia Mungu amenituma kama sauti ya mwisho. Nilikwambia hivi kabla ya uchaguzi, Ruto ndiye atatawala. Tarehe 23 mwezi wa 7 last year ndio nilitangaza, ulimwengu ukiangalia wote, zaidi ya television milioni 12 zilikuwa imefunguliwa. Hivyo ndio data inasema, go ni record 23rd July last year. Ujumbe ulio kwa YouTube ni kwamba ametoboa, na watu wengi waliangalia huo ujumbe na vitu kama zile. Kwa hivyo yale nilisema, nilijaribu kupigiwa simu na wakubwa wanasiasa, wakaniambia, hata watu wengine wa Mungu, ma bishops, ma apostles, na wakaniambia apostle, wengine walikuwa wananiambia apostle, ni kweli umeongea ukweli, lakini ujue hii serikali tayari Uhuru amepatia mzee, na unajua yeye ndiye ako in control, nyumba ya baba yao iko nguvu sana. Na mimi ndio nilikarudi nikawajibu nikawaambia, hata mkifanya nini, hata Uhuru ukipatia majeshi, majeshi upatiane serikali kwa majeshi kwa kisingizio vile mnajua mnafanyanga hivi ili mfanye vile mnataka. At long last, Daktari William Samoei Ruto will be the president of Kenya. Na ninashukuru Mungu maana dakika za mwisho mwisho, maana kile nilikwambia ni kwamba usiposikia kile nakwambia, Jubilee ni chama Mungu alitaka kitawale more than 100 years. Saa hii hebu angalia vile unasumbushwa. Ukienda mahakamani, rais aliyekuwa unashindwa mahakamani. Yule mkuu wa chama tu, hata huenda ni wewe ulimweka pale, anafuata tu sheria, anaangalia mambo, anakwambia haustahili kuwa the chairman ya Jubilee Party. Aibu, madharau. A man ambaye unastahili kuwa sahi una say katika mataifa, you are an international figure. Na Ruto aliweka maneno yake akakwambia hivi, atakupatia kazi, na kweli alikupatia. I know Ruto as a person is not a bad man, just like you. Na ndio unakuta namwambia asingatie pande yake, maana pia wewe ulikuwa mtu mzuri, lakini ulipojoin na Raila anayemdharau Mungu na kizazi chake na watu wake wale wanaofuata, ndio mambo yako ilianza kuharibika. Umeingiwa na roho nyingine mbaya kabisa ambayo unakuta you want to make everything possible. Uone Ruto ametoka kwa kiti, uone Ruto amefanya nini. Mimi sina shida na wewe Uhuru, Ninasema hivi, ukitaka mimi sitakwambia ati ninakusaisai. This is me now. Rais Uhuru Kenyatta, babako alitawala taifa, ukakuja kwa neema ya Bwana ukaingia pale, not because you qualify. Wale watu walikuwa wakati ulisimamishwa, kina Kalonzo, kina Saitoti, huku wapita kwa maarifa, lakini aisho Mungu akakupatia hiyo nafasi. Badala ya kusikia shukurani mingi, hata ile kazi nzuri umefanya Express Highway ambayo ni moja mimi wanakukumbuka sana, kuchapia makofi. Saa hii kuna tetesi kwamba wewe uko chini behind ya kile kinafanyika, mambo na uharibifu. Maana kumbuka, kazi ya nyoka ya shetani ni moja, alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Na hayo hizo mambo tatu ndio zinafuatana na Raila Amolo Odinga na watu wale wanamuunga mkono: kuiba, kuua na kuharibu. Kila mahali anaenda ni kuharibu, kama sio kuharibu ni kuua, kama sio kuua na vitu kama zile. Nilikwambia hivi, hii bendera ya Kenya juzi kwa huu mlima imeonekana inataka kuzama kwa maji, maana hii rangi ya bluu, hii mambo ya maandamano inaendelea, ni rangi ina Azimio anatumia rangi ya bluu, imeonekana inataka kuzama, lakini ile sinema ambayo ilikuweko, bendera iliendelea kuinuliwa na nguvu ambayo haijulikani na ikaendelea kung'aa na kung'aa na kung'aa. Kwa hivyo watu wa Kenya popote mko, hii bendera ya Kenya iko mikononi mwa Mungu na msiogope. Hiyo ndio kitu ninasema. Ya pili, Uhuru Kenyatta, kama hii mambo inasemwa ni kweli kwamba unafadhili maandamano na zile pesa Mungu alikupatia, unafadhili maandamano, watu wauawe, nchi iharibiwe, na maana umesikia umechukia Ruto kwa moyo wako because it's like utaki akuutishine, hata utaki afanye kitu kionekane ni kizuri, because nimesema Ruto akifanya kile tu amesema na akipanga mambo vile amepanga, ushuru ule atapata akitumia vizuri, usiibiwe na vitu kama zile, hii nchi itakuwa nchi ya kutamanika. Lakini Uhuru Kenyatta, mimi kumbuka, hii nakukumbusha tu ikiwa tunaongea, ukisikiza hapo mbele nilikuwa naongea kwa sauti, lakini saa hii wewe, mimi sikiza hii bendera last year ndio nilikwambia hiyo. Anything silly, anything stupid, anything wicked, anything evil you will try to collab to do, mapenzi ya Bwana yasitimie kupitia Daktari William Samoei Ruto. This flag of Kenya will be lowered halfway. I told you that, I've repeated it, and I think our God is so gracious. Maandiko yanasema aonywaye mara mingi na asikii. Rais wetu aliyefanya kazi nzuri atavunjika. Hiyo nadhani ni Mithali 28. Atavunjika na atapata ndawa. Sijui ni nini Mungu atatumia, sijui atatumia njia gani. Unajua kuna watu nao wanakuja na maneno nasema, unajua sijui, lakini Mungu ako na njia zake za kufanya mambo. Wakati unasikia mtu kama Kalonzo can be a great person. Kalonzo can be a great person. But leo hii kubarikiwa na yule asiyekwenda kwa baraza za wenye mizaa. Tumesoma, tumesikia. Unaenda pale, watu wanaomdharau Mungu, watu wanaomtukana Mungu wa Israeli. Ni mimi nimewaambia kile mnataka mfanye chote. Nebukadneza alipotaka kujionyesha ni mwanaume, alisema moto uwakishwe mara saba. Ninasema hivi from now, Raila na kikundi chako umeita maandamano ya siku 3. Nebukadneza haujafikia Nebukadneza, chemka kabisa. Na Nebukadneza alisema moto uwakishwe mara saba, ita siku 7 kwa wiki. Lakini hii ndiyo habari na hivi ndio mwisho wa maandamano. Unaweza kuwa ama utakuwa ama hii kama vile tu nilisema, haya maandamano haitaletea Raila utukufu, itampatia Mungu utukufu. Kwa ile njia itafanyika, hata kama kutakuwa maombolezo, hata kama kutakuwa watu wanashtuka mpaka wengine mtu anaogopa kutembea barabarani, lakini watu watasema hakika Kenya kuna Mungu anayewapigania.
Kenya belongs to God. Huo ndio ushauri wangu. Nebukadnezar alikasirika mara 7. Raila sasa umefika mara 3. God the Father, the Son, the Holy Spirit. Continue. Uharakishe. Nimesikia sasa watoto wako wamesema hawataki Yesu. Alafu Gaucho alisema kwamba hata Mungu mwenyewe akifikiria kukuua. Raila, sikia vile. Uhuru, kina Kalonzo, kina Raila, wale watu wote mnanisikia, msikieni. Oh. Hii kikosi yako anasema ati hata Mungu akifikiria kuua Raila awaambie kwanza. Wanasema kwamba Raila akikufa tu hata Mungu asimame State House, hata Yesu asimame State House, hata Roho Mtakatifu asimame. Huyo ni Gaucho alikuwa anasema hiyo shit yote. Wataambia Ruto hapo. Hebu tuone kiburi chenu kitaishia wapi. Maana hamwezi vuna kando na kile mmepanda. You have only one chance to repent and let God have his way in this nation. You don't want, continue. Ni vile sijui ile Kiingereza na Nigeria wanasema continue, continue. Baba, kwa jina la Yesu nasema ni asante. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa ajabu. Nimeongea na taifa, nimeongea na watu wetu, viongozi, nimewakumbusha baadhi ya maneno waliongea, nimewaambia makusudi yako kwa ile taifa. Kila mtu ambaye atasikia huu ujumbe na atumie mwenzake, na hata Roho Mtakatifu tuchukue huu ujumbe uweke ndani ya watu, maana wanajua wanaobishana na wewe, bishana na wao. Wanaokudharau ulisema utawadharau. Mock them. Kama taifa tusaidie. Help us in our weaknesses, in our shortcomings. Forgive us our sins, our iniquities, our trespasses. You told me you are going to heal this nation. You will heal our economy. Have your way. Thank you for the fulfillment of your word. Thank you for the offerings ambazo watu wako wanakaa wanatuma kwa ajili ya kazi yako na ule mradi wa kununua lori Fuso FI ya kupeleka Injili. Ni asante Bwana. And it is in Jesus' name we pray and believe.